Mniruhusu sasa nitangaze, nitamke kwamba mshindi ambaye nimekuwa nikimzungumzia, ambaye ndiyo ameshinda tenda ya kuwekeza katika Simba Sports Club na ametimiza vigezo vyote ambavyo tulimwekea na mpaka alituridhisha, ni Muhammad Gulamabbas Hassanal Dewji.
Ni jaji mstaafu Thomas Mihayo akimtangaza Mohamed Dewji kuwa ndio mshindi wa zabuni ya uwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Jaji Mihayo amesema Mo amekidhi vigezo vya uwekezaji ingawa hakuwa na mshindani, kwani alikuwa peke yake kwenye zabuni hiyo. Punde baada ya kutangazwa, Mo akaingia ukumbini. Kisha akaanza kumwaga ahadi.
Katika mwaka wa kwanza nawaahidi kushirikiana nanyi, tutakuwa na kiwanja cha nyasi asilia na kiwanja cha nyasi za bandia, ambapo viwanja hivi tutavitumia kwa mazoezi kwa kadri ya mahitaji ya mechi tunayokwenda kucheza. Pia tutajenga hostel ambayo itakuwa na vyumba 35 ambavyo wataishi wachezaji 30 na support staff. Kila chumba kitakuwa na ukubwa wa square mita 35. Kila unit itakuwa na chumba cha kulala, sitting room, samani za ndani, bafu, air conditioning, jiko na vitu vingine ili kufanya eneo hilo kuwa bora kwa wachezaji wetu. This is
Akazidi kuwapagawisha wana Msimbazi.
Wote tunaopenda mpira tunajua kama ukitaka kuwa na wachezaji bora lazima utumie pesa. Nia yetu kwa mwaka wa kwanza tunatarajia kiwango cha chini cha pesa ya usajili iwe bilioni 1. Pia tumetenga zaidi ya milioni 500 kuboresha benchi la ufundi kwa kushirikiana na benchi lilipo sasa.
Chuma Suleiman maarufu Bihindu ni mmoja kati ya wanachama waliokuwa wanapinga mabadiliko hayo na alisusa hata kwenda uwanjani na kwenye mikutano ya Simba. Jumapili hii Bihindu amejitokeza kwenye kikao hicho licha ya kuzomewa na wanachama wenzie. Kaimu Rais wa Simba Salim Abdallah alimpa fursa Bihindu kuzungumza kwa nini alikuwa akipinga mabadiliko.
Zetu akija kwa kweli nilikuwa ninapinga. Kupingaji wangu nilikuwa sijahirimishwa, nikajua ninatolewa hapa napelekwa wapi na itakuwaje, lakini si kama nilikuwa sitaki. Kwa nini hivi? Wewe mtu anakuja tu nyumba yako inaiuza, chukua. Unauzaje? Unatoaje hati yako na itakuwa nini ndani yake? Lakini baada ya kuja kuirimishwa na kuelezwa hivi kutakuwa na hichi na hichi, nikamwambia nendeni, bado sijaelewa. Kama mara tatu mara nne wamekuja. Baada ya kukaa kutizama, nikaona hapa sasa kuntu tunakokwenda, ambapo yale nilikuwa nataka ndo haya yaliyozungumzwa hapa.
Kwa sasa hivi roho yako kwatu
tena, sina hata neno mweupe. Wewe ushawahi kuniona mpirani? Umeshaniona kwenye mikutano mingapi iliyofanyika? Sijaja eh? Basi sasa leo nimekuja kwa kuelimishwa na kufuatiliwa na kuambiwa yamenikolea na nimeyakubali, nimejisikia raha. Sasa huyo mpuzi mwingine kaja, ndo kaja, ndo hajui anapelekwa kaja Huseni.
Nikazungumza na baadhi ya wanachama.
Na mchakato huu ulivyoanza nilikuwa mimi mwenyewe nikiusimamia. Kwa kweli nimefarijika sana kwa kuona Mohamed Dewji Mo kuichukua klabu ya Simba leo kuja kutuongoza mbele zaidi.
Moja kubwa ambalo naweza kusema namwamini, licha ya uwekezaji wake na utajiri wake, pia ni mwanachama wa klabu ya Simba ambaye tunamjua kwa muda mrefu, pia na yeye ana mapenzi ya dhati wa moyo wa kujitolea katika klabu yetu. Kwa hiyo kwamba ukiyajumuisha haya yote, tunakuwa na imani ya kupiga hatua kubwa sana katika klabu yetu, kwa sababu ukiangalia klabu yetu kila siku tumeishia kushindana labda na Lipuli, Kariakoo, Lindi, sijui Mbeya City. Tutoke huko, tu move mbele. Simba sasa hivi tunahitaji kupata mafanikio kama TP Mazembe.
Kwa sasa michakato ya kisheria inaendelea ili kubadilisha umiliki wa klabu kutoka wanachama kwenda hisa, mchakato ambao utachukua kati ya miezi 3 hadi 6. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.